Safi. Siku ya leo tumekuwa na programu ya ugawaji taa jua kwa wanawake wajasiriamali wanaofanya biashara zao katika eneo la Kiabakari, Madaraka pamoja na Nyamisisi. Tumeweza kutoa jumla ya taa jua 64 kwa wanawake hawa, na tukitegemea kwamba taa jua hizi zitawasaidia wakina mama hawa wakati wa kufanya shughuli zao za ujasiriamali usiku, kwa sababu tumeona kabisa mara nyingi mama hawa hupoteza fedha wakati wa kurudisha chenchi, lakini vile vile wakina mama hawa wamekuwa wakipoteza na kuibiwa mali zao zile ambazo wanaziuza. Lakini tatizo ni kwamba kwa ajili ya ugiza ambao unawakabili katika maeneo yao wanayokaa ya biashara. Kwa hiyo hizi taa jua zitawasaidia sana mama hawa. Kama tunavyoona zina uwezo wa kuwaka masaa 12. Kwa hiyo ina maana taa hii kama itawaka masaa 12 itategemeana na aina ya mwanga ambao huyu mama anatumia. Zitawasaidia na kesho yake watazichaji, na kama ikitokea hakuna umeme kwenye maeneo yao, basi sisi Nyumba Salama tuna solar panel kubwa na tuna umeme mkubwa ambao tunaweza kuchaji zaidi ya taa hizi 100 ili tunazijazia na tunawarudishia wao, wanazichukua wanaendelea kuzitumia. Kwa hiyo hiyo ndio shughuli tuliyoifanya, na tulianza wiki jana kwa kutoa mafunzo kwa wamama hawa jinsi gani ya kutumia hii taa na utaratibu mzima, utunzaji, na iwapo mtu akikuta taa yake labda ina shida lakini haionyeshi kuharibika sehemu yoyote, ni kwamba anabadilishiwa, anapewa taa mpya. Asante.
Kwa jina naitwa Flora Martin Alseni, natokea Nyamisisi Madukani, ndo kitongoji changu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi taa kupitia Robi Nyumba Salama kutuwezesha sisi wakina mama wajasiriamali kwa ajili ya kuweza kufanyia biashara zetu ndogo ndogo. Hizi taa zitusaidie, maana sisi biashara zetu tunazifanya mara nyingi biashara tunazifanya usiku. Sasa usiku tunakuwa tunakitumia saa zingine mwanga wa simu au tochi hizi.
Jina naitwa Felista John Makungu, ni mjasiriamali mdogo mdogo, nafanya biashara yangu hapo Genge la Jioni. Nashukuru Mungu kwa taa hii niliyoipata ya sola kupitia mpango wa Mama Robi Samuel kutuwezesha hizi taa za sola, ili hata ninapoenda pale gengeni kufanya biashara yangu ndogo ndogo ya kuuza vitunguu, nyanya, mboga mboga, nauza tu kwa usalama, kurudishia chenchi mteja, mimi mwenyewe kupokea hela. Wakati mwingine nilikuwa napoteza chenchi kulingana na giza, lakini kwa vile nimepata hii sola, nitafanya tu biashara yangu vizuri, nitarudishia watu chenchi zao vizuri, na mimi mwenyewe pia hela yangu nitaipata kwa halali. Na hivyo namshukuru Mama Robi Samuel na kwa ujumla.
Leo tumetembelewa na shirika la Hope for Girls and Women in Tanzania, Nyumba Salama, iliyoko mahali hapa Kiabakari Butiama. Nia na madhumuni ilikuwa ni kutambua wajasiriamali walioko maeneo yetu hapa, hasa wakina mama, kuwasaidia sola kwa ajili ya kuendesha biashara zao nyakati za usiku na kuona. Kwa kweli tunawashukuru sana Hope for Girls pamoja na ujio huu ambao wametuletea hizi sola. Kina mama wamefarijika, na hii itawapelekea kina mama kufanya kazi zao kwa uhakika, hasa wakati wakirudisha chenchi, lakini pia na hata muda mzuri wa kutosha. Kwa kweli tunawapongeza sana na Mungu awabariki. Na itoshe kusema kwamba waendelee kutoa sola hizi kwa wajasiriamali wengine ukilinganisha na ukubwa wa wahitaji kwenye kata yetu, lakini hata na kata zingine ndani ya wilaya yetu ya Butiama. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo na hatimaye kutuletea wadau kama hawa wakikumbuka wakina mama katika kufanya kazi nzuri na kuingiza pato la taifa na kukuza uchumi wa nchi yetu.